Habari ya muda huu, karibu sana kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki, na ni wakati mzuri kwako wewe kuweza kupitia na kufahamu yale ambayo tunaenda kuyaangalia wiki hii, huku tukipitia baadhi ya maeneo ambayo yamekwisha kupita huko, na kwa umuhimu wa kile ambacho tunacho kama taifa kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania kwenda katika mchezo muhimu dhidi ya Ethiopia, mchezo ambao utachezwa Kinshasa kwa nafasi ya kucheza AFCON. Leo hii basi ninaye mchambuzi mbobezi wa takwimu na mambo yote wa hapa Azam Media, Bwana Ramadhan Mbwaduke, lakini sambamba naye ninaye kocha ambaye ana leseni ya A akiwa amefundisha timu mbalimbali hapa nyumbani na vile vile katika muda wake akiwa Singapore huko amekuwa akipata wasaa kama huu wa kufundisha, na muda huu ninaye pia hapa Khalid Adam, kocha ambaye anasifika kwa saikolojia ya wachezaji. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Mambo vipi?
Safi safi.
Poa, Mwenyezi Mungu.
Leo nina vichwa viwili, nina saikolojia hapa ndani, nina uwanja, nina takwimu kumbukizi, lakini pia na kile ambacho tumekuwa tukiwa pamoja hapa Mbwaduke.
Yeah. Mm. Yeah.
Sawa.
Na leo kuna mambo kadhaa, lakini hatuwezi tukayaanza bila kuzungumzia jambo kubwa kwa taifa.
Yeah. Kabisa.
Nafahamu kwamba tulianza kampeni hizi tukiwa disappointment kidogo disappointed hapa nyumbani kutokupata ushindi dhidi ya Ethiopia, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukaenda tukafanya vema katika mchezo uliofuata ugenini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa tunaenda kucheza ugenini dhidi ya Ethiopia ambayo ilitusumbua sana kwa staili yake ya mchezo, lakini pia tunaenda huku coach Hemed Morocco akiwa amebadilisha kwa mara nyingine na kuita wachezaji wazoefu akiwamo Simon Happygod Msuva ambaye hakuwapo kabisa katika mechi hizo zilizotangulia.
Yeah. Yeah.
Mbwaduke.
Yeah. Kuna mambo mengi hapo ambayo mwisho wa siku yanatupa faraja. Ni juu ya sasa kuona kile ambacho wachezaji watafanya uwanjani. Kwanza kuongezeka kwa Msuva, Samatta, unajua hiyo partnership peke yake tu kwa wapinzani kuwaona tu pale peke yake, hata kama hiyo siku kwa mfano unapata nafasi ya kucheza, kocha anajua hata kama hawako fiti, lakini bado kitendo tu cha kuwepo Msuva, kuwepo Samatta inatosha kabisa kuvuruga mipango ya kiulinzi ya timu pinzani. Lazima katika kuwaza kwao labda zipite dakika kadhaa sasa tukaona wakigusa mipira ndio unaona la kumbe. Lakini ushasikia kuna Simon Msuva, kuna Samatta, kwa sababu katika nchi yetu tunapozungumzia all time goal scorer wa timu ya taifa, ukimwondoa Mrisho Ngassa, nadhani wanafuatia Samatta na Msuva wote wana mabao 22 22. Lakini ukiondoa hilo, ukiangalia kwa nini Morocco wamefikia maamuzi hayo kuwarejesha tena, tukiwa na matumaini makubwa ni kwamba sisi kwa mfano kwenye kundi letu ndio timu ambayo ku create big chances sisi ndo wa chini kuliko wote. Au Ethiopia wamesha create big chances 9. Congo wame create 7, 6 wamezibadilisha zimekuwa mabao. Guinea wametengeneza na big chances 10, 8 kamba. Ethiopia 9 wametumia 1. Sisi tumepata 4 tu, alafu tumefunga 2. Sasa maana yake ukiwa na watu kama hawa mnaongeza uwezekano wa kutengeneza nafasi. Lakini ukiangalia hiyo mechi unakumbusha dhidi ya Ethiopia ambayo tulitoka suluhu, namna mechi ilivyokuwa ikichezwa, mipango mingi ya makocha katika kuelekea kwenye eneo la mwisho ilikuwa inaenda vizuri, lakini kutumia hizo nafasi ndio ilikuwa mtihani, kwa sababu mwisho wa siku tulipiga mashuti, nakumbuka tulipiga mashuti 7, mechi ambayo tulikuwa na nafasi kila mara ya kwenda, lakini mawili tu yamelenga lango. Ethiopia mechi nzima ile walipiga mashuti 5, hawakulenga lango, lakini umiliki wao ulikuwa zaidi. Ethiopia kumiliki mpira sio tu sisi, wote waliocheza na Ethiopia wao ndo top katika kundi letu, anaongoza kumiliki mpira ni Ethiopia, ana wastani wa kumiliki mpira 53%. Hata pasi kapiga nyingi, pasi kapiga 2019, sisi tumepiga pasi 1634. Kwa hiyo passes wao ndo wako juu zaidi, wanafika. Tatizo lao kutumia nafasi, na sisi tuna tatizo hilo. Sasa sisi baadhi ya funguo za kushughulikia matatizo yao ni pamoja na kuwepo kwa Msuva, Samatta. Hata wasipocheza kwa mfano kwenye dressing room talk, hawa ni wazoefu, wanajua namna gani mwambie Mzize namna wapi pa kusimama, kutumia nafasi, kwa sababu wao pengine wakati mwingine maarifa yao yatahitajika zaidi. Ila wanakuja wakati ambao Msuva yupo kwenye kiwango bora hivi sasa. Kwao kule kuna timu ya Al-Talaba, unajua yeye yupo Iraki. Iraki Stars League ni ndo Premier League ya Iraki. Inahusisha maprofessionals wanatoka nchi mbalimbali duniani. Yeye yupo Al-Talaba, mechi ya mwisho wamecheza na Al-Mina, wameshinda 1-0, kafunga yeye. Wamepata pointi 3. Kwa sababu wamecheza mechi 7, wameshinda 3, wamefungwa 3, sare 1, wana pointi 10, wanashika nafasi ya 10. Hilo bao moja amelifunga yeye. Lakini Samatta hii mechi iliyopita tumefungwa 2-0, lakini Samatta katika vigezo vingi ukimpima alikuwa miongoni mwa waliofanya vizuri sana. Akiwa yeye katika mechi nzima, katika wachezaji wote wa Stars, baadhi ya vyanzo vinaonyesha yeye ndio top performer wa mechi ile kwa sababu alikuwa na alama 7.4, lakini aligusa mpira mara 44, katoa pasi 25 zimefika 15. Mipira ya chini tunasema ground duels aligombania 8 kashinda 7, lakini mipira ya juu kapigania 5 kashinda 3, kapiga cross 2 Samatta, kapiga shuti moja on target kwa kichwa ingawa halikuwa bao. Kwa hiyo Samatta kwa kiwango alichokionyesha katika mechi iliyopita dhidi ya Kongo ambayo tulifungwa 2-0, inatupa moyo kwamba Samatta sasa katika siku za karibuni hizi kwenye mechi ile, yani sidhani kama kuna shabiki anasema kapteni leo, no, kapteni alifanya mambo makubwa sana. Kwa ukichanganya na Msuva alivyo, ukichanganya na wachezaji wengine, tunapata matumaini kwa sababu sisi njia yetu pekee ya kufuzu ipo mikononi mwetu, tushinde zote. Kinyume chake itabidi kuanza kutegemea ile waki tuki tu.
Kocha Khalid, Mbwaduke ametuchukua kwenye takwimu muhimu kabisa za kutuonyesha nini ambacho kipo kwa wachezaji hawa, na mimi ni mmoja wa watu ambao mpaka leo hii kuna maeneo mawili ukiniambia tunakorofishana.
Yeah.
Ukiniambia Samatta mbovu, ukaja ukaniambia Hashim Thabiti hana lolote, yani hapo tutakorofishana.
Yeah, kabisa.
Huyu mmoja kacheza NBA, huyu kacheza ligi zote Ulaya na bado anapata nafasi huko.
Zote. Na mbadala wenyewe uko wapi? Yeah.
Sasa tunarudi katika hili hapa, Kocha Khalid, la msingi kabisa ambalo amezungumza Mbwaduke, uwepo wa wachezaji hawa, lakini huku nyuma kwa kuna wachezaji chipukizi ambao wamekuwa bora katika ligi yetu hapa nyumbani.
Yeah.
Kwanza mi namshukuru Mungu. Kwanza nimpongeze sana Mwalimu Morocco.
Yeah.
Alichokuwa anakifanya kilikuwa kizuri kama kwa maendeleo ya nchi yetu. Lakini kwa kipindi tulichofikia inabidi sasa no way tutumie njia mbadala ya kuhakikisha kwanza tuna qualify katika haya mashindano. Na kama utafuatilia mechi ambazo kawahi kucheza Samatta na Msuva, ni watu ambao wanajuana kila kitu.
Sana.
Kwa hiyo Samatta anakuwa na hope sana wakati unajua Samatta ni mshambuliaji ambaye anatengeneza.
Yeah.
Na kashawahi kumtengenezea nafasi nyingi Msuva katika timu hii ya taifa na tumepata matokeo.
Kabisa.
Haya mazungumzo ya watu kusema sijui kapteni hivi, kama ulichosema Pati kwamba Hashimu na Samatta huwezi kucompare nchi hii. Haya maneno mengine tu ya gengeni.
Yeah.
Kwa sababu wazungu hawawezi kuinvest mahala hapapo hakuna kitu. Hakuna mambo ya kubebana kule kwa wazungu.
Kabisa.
Nani anamjua Samatta? Kwa hiyo vigezo vimemfanya amefikia pale. Tunatakiwa tuheshimu sana level ya Samatta katika nchi hii. Tumepata, tunatakiwa tu improve, tupate zaidi. Kwa sasa hivi no way. Top katika mpira wa miguu ni Samatta. No way. No doubt on that. Kwa sababu kashafanya vitu ambavyo hatusemi kwamba kuna wengine hawatofanya kwa sababu kuna time bado, lakini kwa sasa hivi hatuwezi kucompare. Haya mambo mengine yanakuwa ni mbadala. Lakini mwalimu alichokuwa anajaribu kukifanya, anajua kama Samatta na Msuva wanaenda ndo mwishoni.
Mbada.
Lazima tu grow up. Sasa katika ku grow tumefikia mahala tumeona kama kunahitaji msaada. Wapo watu wanachipukia kama kina Mzize, tunatakiwa tuwasupport wale. Na ni mchezaji mzuri kwamba kama atapata consistency nzuri anaweza akavuka hata sehemu wenzake kaka zake walipofikia.
Yeah.
Kwa hiyo cha msingi sasa hivi tunaangalia nini kitakachoweza kutufanya tukapata pointi 6 tukaendelea na mashindano. Kwa hiyo hapa mimi ninachosema sisi tunachotakiwa tumsupport mwalimu kwa njia moja au nyingine, tuhakikishe tunafanikiwa. Haya mambo mengine yawe otherwise.
Yeah.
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 Na katika hilo ulizungumza hapo, kuna eneo lingine hapo nimeliona ambalo limekuwa likimpa tabu mwalimu hasa kutokana na wingi wa kadi kwa Miroshi. Mmoja wa wachezaji muhimu katika timu, lakini anaweza asikupe mechi zote. Mechi ambayo unakuja kumtegemea unakuta kapigwa labda nyekundu au amekwenda katika.
Yeah.
Sasa hilo eneo hapo, unadhani kumsaidia Miroshi inabidi nani au afanye mbinu gani ili kuweza kumwepusha na kadi hizi ambazo zimekuwa zikimkuta sana?
Sisi tunakosa kidogo counseling nafikiri. Kuna baadhi ya wachezaji wanakwenda katika level nzuri, lakini tunashindwa kuwajua walivyo. Sisi tuna wachezaji ambao sio watukutu, kama ukiona wachezaji ambao wametangulia.
Yeah.
Huwezi kumchukua mchezaji kama Pogba au yule wa Italy nani huyu Balotelli.
Balotelli.
Ni watu wameshindikana, lakini watu wanakaa wanawafanyia counseling, wanasaidia taifa.
Wanasaidia taifa.
Matatizo ambayo wanayo Miroshi madogo sana.
Yeah.
Kwanza kama anatusikia, anatakiwa yeye mwenyewe ajijue kwamba ni muhimu na ni muhimili katika timu. Kuna wakati asio ana take risk ikawa to the maximum, anatakiwa aangalie, na kuna sehemu nyingine sio lazima ya kukusababisha wewe upate kadi. Unajua lazima nao ujilinde na hivyo vitu. Sasa tungekuwa tunapata na watu kwa kuwafanyia individual counseling, ingetusaidia kama umtambue huyu mchezaji ana shida gani, Na mapungufu yake nini, kwa sababu ukitaka kujua mtu jua weakness zake, kwa sababu vizuri vyake obviously vitakufurahisha tu. Sasa zile weakness ndo zinatufanya tushinde watu kuelewana. Sasa zile weakness za mtu ukizijua ukazitreat, kwa hiyo utakuja kukuta unafika katika level ambayo at least yale matatizo madogo madogo yanapungua.
Okay. Ziada ambayo ipo Mbwaduke na hii takwimu unazo vizuri.
Yeah. Yeah.
Kurejeshwa kwa Shomari Salum Kapombe katika timu ya taifa, lakini pia Aishi Salum Manula katika timu hiyo.
Yeah.
Mwalimu ameangalia nini hapo? Kwa sababu tayari walikuwa wapo akina Lusajo, wapo akina wachezaji ambao tumeona pale wakiweza kucheza. Ushawishi umekuwa ni upi? Ni yale yale ambayo anayazungumzia kocha Khalid kwamba rudisha kila kitu ili tuvuke kwanza, au kuna ziada ambayo italetwa na wachezaji hawa?
Ni kweli, kwanza hilo la awali kwamba unatakiwa utumie silaha zote tulizo nazo, kwa sababu hii ni kama vita na tuna mechi mbili ambazo suluhisho lake ni ushindi. Kwa hiyo wowote wale katika nchi waliokuwa available utakiwa uwape nafasi kadri inavyostahili. Wapo kina Lusajo wanafanya vizuri, Pascal Msindo, lakini unazungumzia Shomari Kapombe, unazungumzia Shabalala, hao wana vitu vya ziada kwenye uwezo. Hilo tunalifahamu, tunaliona katika Tanzania bara. Tena msimu huu chini ya Fadlu Davids wameimarika sana pindi timu inaposhambulia. Shabalala beki tatu, mabao ya Simba waliofunga 21, ana goli, ana assist 2. Mwalimu anamtumia akipanda ana underlap, yani anaingia ndani. Kapombe vivyo hivyo, mtafute clips zake nyingi unamkuta hapo kwenye 18 ya timu pinzani, beki mbili anapanda anaingia ndani. Lakini penye majukumu ya kuzuia anafahamika, anaweza. Wakipanda mbele anakuwa ana goli moja.
Na yeye ana goli ngapi?
Moja.
Ana goli moja, ana assist moja. Lakini kuna nyingine sasa ukuti kwenye assist kwenye goli kwa sababu kuna pre assist. Umeshaona eh? Lakini hata ile katika kuvuruga ule upande wa kulia, kwa sababu winga anamsumbua beki wa timu pinzani, lakini winga anakuwa anapata nafasi ya kuingia ndani, na yeye akija anaingia ndani, wanaozidi kuongeza idadi ya wanaoshambulia pindi inaposhambulia, sababu ufunge mabao mpaka ushambulie. Lakini kingine swala la uzoefu, lakini wakati huo kuongeza na ushindani kwamba kijana Lusajo Mwaikenda ajue hapa kuna kaka mkubwa, mimi lazima ni kazi. Yeye ana ziada ya nishati kwa sababu Kapombe ana miaka 33 kwa umri rasmi. Kwa hiyo haya yote ni yana mambo chanya kwenye timu. Lakini kimsingi kingine ni kwamba kwa mfano kwenye mechi tunakwenda dhidi ya Ethiopia. Ethiopia sidhani Miroshi akishazungumza vizuri na akisikia anasema kocha Adamu hapa Khalid, manake ajue mechi tunaenda na Ethiopia. Ethiopia sio acheza faulo. Yaani katika nani yetu, katika kundi letu wanaongoza kwa faulo ni Kongo, washacheza faulo 73. Wanaofuatia ni faulo 71. Alafu sisi tumecheza faulo 62, I mean faulo 61. Ethiopia faulo 62, wametuzidi faulo moja.
Pamoja.
Hizi ni faulo kwa sababu nyingine sio zile za, yani ni tactical fouls nyingine. Lakini cheza yao Ethiopia, yani wao ni kumiliki tu mpira, wewe wafunge, fanya unavyotaka, wao wanamiliki tu mpira. Na cheza yao inakufanya katika mipango, kwa mfano benchi la ufundi najua wanajua, wanao watu ambao wa kufanya analysis za mpinzani kabla ya mechi. Cheza yao huwa kinachowagharimu huwa katikati wana watu wanne. Kwenye dimba pale kuna mtu mmoja, kwenye duara kabisa mtu mmoja, wawili wanakuwa upande wa kulia, mmoja kushoto, katikati ya mstari. Hizi nazungumzia average positions. Alafu mbele wanakuwa na watu watatu, mmoja anakuwa mbele ya huyu wakati na wengine wawili wale ambao, kwa sababu mara nyingine wanakuwa na 4-3-3, 4-2-3-1, lakini kwenye kushambulia arrangement yao ndio hii, wanne, alafu kuna watatu, alafu kuna striker mmoja pale mbele ambaye anaweza akawa Ondimu, anaweza akasimama pale mbele, au kuna mtu anaitwa Yeleu ambaye anacheza ZFC ya ligi kuu ya Misri.
Wanne. Ya leo ambaye zaidi. Yeah.
Alafu katikati hapa ndo wana mtu anaitwa kina Duga Shagno, Surafel anacheza US Championship daraja la kwanza tunasema kule Marekani, ndo anakuwa kati hapa. Alafu wanaye mtu mwingine anacheza Kenema, Faisal Kenema anacheza upande mmoja. Alafu kuna mwingine tena ana, yani kwa ujumla kuna wale watatu wanne hapa kwa haraka haraka saba, hawa wanne wananyumbulika saa yote kwenda mbele kurudi nyuma, saba.
Mbele na kurudi nyuma ya.
Maana yake nyuma huku wanakuwa na watu wachache zaidi. Kwa hiyo kwenye kucheza, kwa mfano Stars, ukiamua uwadhuru hawa, waachie wacheze wa mpira, wewe unakaa maeneo muhimu. Ndivyo wenzetu walivyowadhuru. Hamna timu iliyomiliki mpira kwa muda kwa kiasi kidogo kama Kongo. Kongo ambao ndo Kongo hao washafuzu, hawajaruhusu bao lolote, umeshaona. Walipocheza na Guinea, walipomiliki 54% walipigwa 4-1. Walipomiliki mechi nyingine walimiliki mpira 52% wakala 3-0. Hawa Ethiopia. Kwa sasa ukishamjua adui yako ujue jinsi, usipanic wakati anapiga vile vipasi kushoto kulia nini, kama PlayStation, achana nao, waache tu.
Lakini hapo kuna added hapo nitaka kujua katika hizo vipimo vyao vya takwimu.
Yeah. Yeah.
Ali Salim amekuwa akienda vizuri na timu hii, lakini ameongezewa kaka yake ambaye amekuwepo katika michuano hiyo muda mrefu na ndio kipa ambaye alidaka michuano iliyopita ya AFCON.
Vizuri sana umenikumbusha, maana nitaka nisahau hapo. Manula umuhimu wake ni pamoja na swala kubwa sana la experience na uzoefu. Ali Salim ana qualities nyingi kama golikipa, lakini kuna makosa madogo madogo ambayo akiwa anakuwa kipa mzoefu anaepuka. Kwa mfano kuna magoli anafungwa, kuna moja tulifungwa katika mechi dhidi ya Kongo, especially ile la pili alofunga Meshaki. Ilikuwa yaani unamwona miguu yuko flat. Kipa mzoefu atamwambia hapa hapana, lazima uwe tayari kubounce. Ukishakuwa flat utarukaje?
Huwezi.
Kwa haraka kufanya maamuzi moja. Lakini pili, commanding ile. Golikipa unajua anatakiwa awe na power.
Sawa.
Unajua eh? Anajua kocha Adam. Kwa sababu kipa akiwa mpole nini, sasa yeye ndo anauona uwanja.
Akiwa slow. Ana sawa.
Yeye ndo kama ndo kocha uwanjani kuelekeza wenzake, wewe simama pale, simama pale. Wanafahamu wachezaji wote katika mpira. Golikipa hata akiwa kitoto kidogo atakufokea tu wewe mtu mzima. Na mchezaji mwenyewe anajua lazima nifokee na kipa wangu katika kunitoa, kwa sababu within a fraction of second ya kutoa uliposimama upande kulia uje kushoto, kwa sababu mwenzako anaona hatari ipo huku, lazima aongee kwa namna hiyo. Sasa Ali Salim kwenye eneo hili kidogo ni maeneo madogo madogo ninasema zile small small details hizi Manula anaweza akamsaidia akicheza yeye au akicheza yeye.
Namuona Khalid anatikisa kichwa kwenye hiyo.
Mi nasema tunatakiwa kwanza tu tunaheshimu vitu. Unajua kuna nafasi kama ya goalkeeper.
Yeah.
Yaani huwezi kusema kila goalkeeper anafanana. Yaani kama nilivyosema kwa Samatta, kwenye nchi yetu sisi tumpe tu maua yake Aishi Manula for the moment.
Yeah. Heshima yake.
Yeah.
Sisemi kama hakuna magolikipa, lakini Manula anatuliza timu, anaanzisha mashambulizi.
Yeah.
Kashawahi kuna timu kacheza, hatuzungumzii timu hapa, tunazungumzia national team.
Yeah. Yeah.
Kashawahi kuchukua mpira akapiga, ndio ukawa mpira mrefu umeenda kusababisha goli.
Yeah.
Ligi ya mabingwa alipiga pasi 113, 25 kawapigia washambuliaji kina Boko by then ile msimu uliopita.
Yeah, okay.
Nimejaribu tu kuongezea hapo.
Sawa sawa.
Katika kwamba ana accuracy ya kupiga mipira.
Alikuwa ni miongoni mwa pasi 25 zimefika kwa washambuliaji. Kwa kina Baleke alikuwa katika hiyo timu unaisema ni Simba.
Sawa.
Baleke, Boko, kina Clatous Chota Chama na wengineo. Yaani yeye Manula amepiga pasi 25 zimewafikia. Yaani hapo naongezea tu kwamba uwezo wake wa kupiga pasi.
Nashukuru kwa sababu kwanza tuko na mtaalamu wa takwimu anatusaidia vizuri sana.
Takwimu zipo hapa.
Ni nani kwenye ligi ya mabingwa?
Nashukuru na ni kweli. Sasa ukiwa na magolikipa na golikipa wa aina hiyo, kwanza ni msaada. Alafu Aishi anapokaa pale nyuma, hao waliokuwa nao atakachowaambia chochote wanawasikiliza, wanamsikiliza kwa sababu experience wise anawazidi kucheza muda mrefu. Hicho kitu nacho Watanzania au wachezaji wana kiburi nacho kidogo hicho.
Yeah.
Atakavyosema goalkeeper mwingine tofauti atakavyosema Aishi. Kwa hiyo inasaidia. Alafu sisi walimu tunategemea sana magolikipa kwa sababu goalkeeper anakuwakilisha wewe uwanjani pale. Sauti yake inafika haraka kwa vile anavyopanga, kama alivyosema mtaalamu hapa kwamba anavyopanga timu yeye ndo anafikisha ujumbe karibu kuliko wewe kule kwenye benchi.
Yeah. Sawa sawa.
Kwa sababu kuna time sauti inaweza isifike, kuna uwanja una cloud kubwa, lakini uwanjani pale mtu kumfikia mlengwa ni rahisi.
Yeah.
Alafu hilo la msingi nilichosema, ana uwezo wa kusoma mchezo na kwamba anaweza akapiga pasi ikawa ndo ameassist kitu.
Yeah.
Yeah.
Kwa kama nilivyosema mwanzo, sasa hivi mwalimu ameangalia kila kilichopo chenye faida, kama vile vile tulivyozungumzia habari ya Kapombe. Kapombe ukitaka kuzungumza na kama unafuatilia mpira, maana kuna mtu aangalii mpira, yeye anashabikia mpira tu. Kapombe anafanya performance kubwa sana Simba sasa hivi. Yaani unaweza ukashindwa ukasema huyu mbona mwaka jana hakuwa hivi, lakini alichoamua na anachokifanya kinastahili kuwepo national team bado.
Sana.
Unaweza kusema umri wake umesogea, lakini anaweza akakupa kitu ambacho ule unasema ana umri mdogo asikupe for the moment. Na sasa hivi tuna shida, na ukiangalia katika timu anayocheza ana mchango mkubwa. Mimi nasema tunakaa kama hivi tunatoa elimu, si ndio? Kuna watu wa kuwaiga. Ukiweza kuangalia hizi vurugu zote za mjini, huwezi kumkuta Kapombe kwenye vurugu. Inamfanya aweze kusustain katika mpira muda mrefu, kwa sababu mpira nao unataka nidhamu.
Nidhamu.
Yeah.
Sasa kuna vigezo, watu siangalie tu Kapombe anapiga vipi mpira, anafanya vipi, lakini wao wanaotaka kucheza wafuatilie hao wakubwa wanafanya nini, kwa sababu sisi wote tunaishi mjini, tunajuana. Unaweza ukapita sehemu ambazo unaona kuna watu wa aina ile wapo, lakini watu wa design ya kina Kapombe, kina Aishi Manula Au Kaseja kati anacheza mpira, huwezi kumkuta katika maeneo ambayo sio rasmi kwa mchezaji mpira. Kwa hivyo vitu navyo vina maana kubwa, kwa sababu Kaseja kacheza muda mrefu kwa sababu ya discipline.
Yeah.
Okay.
Na Aishi Manula kadhalika hivyo hivyo, hata Kapombe naye kadhalika, kwa sababu sio watu wa kutoka toka au kufanya vitu ambavyo viko nje ya mistari.
Sio watu wa kutoka toka. Kwa hiyo hapa tunazungumzia kwamba tunamuona Kapombe, tunamuona Shabalala, tunaenda tunawaangalia sasa wakina Mudathir, tunamwangalia Beka, tunaona ni mwendo ule ule. Kuna wachezaji ambao kwamba wanaendelea kubakia pale pale, lakini kwa kuwa wanajitunza.
Hiyo ni muhimu sana. Hata hao wachezaji unawataja kwa kweli huwezi ukakuta katika vitu ambavyo vina ukafika mahala ukasema huyu kafuata nini huku. Ukimkuta kama sehemu ya kawaida kwenye maulidi, kwenye vitu vya mkusanyiko ya sheria, huwezi ukashtuka. Lakini ukimkuta katika vitu vya ajabu lazima utadoubt huyu anapata wapi muda wa kupumzika. Fitness bwana inapatikana kwa kupumzika na kulala muda mrefu.
Naam, Kocha Khalid hapa na Ramadhan Mbwaduke nikiwa nao ndani ya Wednesday Live tukiwa tunazungumza masuala mbalimbali kuelekea mchezo wa timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Tumegusia maeneo machache, lakini imagine hapa combination hiyo, kuna Dickson Job, kuna Baka Ibrahimu, kuna Shomari Kapombe, kuna Mohamed Hussein, kuna Mudathir Yahya, kuna Faisal Salum. Mimi sio kocha. Twende katika mapumziko, tukirudi hapa tutarejea na mazungumzo yetu. Naam, hatuna mjadala mkubwa zaidi ya kuangalia nafasi yetu katika kufuzu kwa AFCON ambapo tutacheza mchezo dhidi ya Ethiopia. Nipo na Ramadhan Mbwaduke pamoja na coach Khalid Adam ambaye yeye ni kocha mwenye leseni A. Tumegusia hapa maswala, lakini Mbwaduke, nafasi yetu iko vipi? Kwa sababu kila nikiangalia naona kama kila mtu ana nafasi, ingawa watu hawaizungumzii kwa undani, lakini naona kama kila mtu ana nafasi katika kundi hili.
Yeah.
Tunaepuka vipi? Njia sahihi ya sisi kufuzu ni ipi?
Kwanza uko sahihi unaposema kila mmoja ana nafasi. Kuna wengine wanaweza kashtuka, ina maana Ethiopia wamo? Ndio. Ethiopia wana pointi 1, maximum points wanaweza kufikisha ni 7, ambazo hakuna timu ukiondoa Kongo imefikisha pointi 7.
Imefika sawa sawa.
Kwa sababu Guinea wana pointi 6, ina maana wana nafasi kubwa zaidi. Sisi tuna pointi 4, tuna nafasi kubwa zaidi kuliko Ethiopia. Ethiopia ana pointi 1. Sasa cha kwanza sisi tunahitaji tushinde zote. Hiyo ndo solution namba 1. Tukishinda mechi zote hatuhitaji kutegemea matokeo ya mechi nyingine. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumefikisha pointi manake pointi 10. Kwa sababu tuna pointi 4. 10 manake tunazipata kwa kupitia mgongo wa Ethiopia na Guinea.
Na Guinea.
Kwa hiyo Guinea uwezo wake itakuwa ni kufikisha pointi 9. Tunaassume kwamba mechi yake na Kongo atashinda, atakuwa na pointi 9. Maana hapa ni kwenye makaratasi, hesabu za karatasi. Alafu Ethiopia na mechi yake ya mwisho pia ashinde, baada sisi tumemfunga, lakini atakuwa na pointi 4. Kwa hiyo tutakuwa tumefuzu. Njia ya pili, tukitoa sare kwa mfano. Tukitoa sare tutakuwa na pointi 5. Sasa hii ngumu, inabidi kuombea matokeo ya mechi nyingine. Guinea wakati huo huo sisi tukitoa sare tuwe na pointi 5, Guinea mechi moja wapo atoe sare. Kwa sababu na sio sare tu, afungwe alafu labda atoe sare. Umeshaona? Kwa sababu yeye ana pointi 6, akitoa sare atakuwa na pointi 7. Sisi alafu hiyo nyingine sasa tuje tushinde, tutakuwa na pointi 8, tutampita yeye ambaye amefungwa moja, atoe sare moja, atakuwa na pointi 7. Ikitokea kwa sababu katika kanuni za CAF hapo kukumbushana, ikitokea mmelingana points inaangaliwa head to head. Sasa kwa nini Ethiopia wanaweza kuwa na nafasi ni kwamba wakishinda, kwa maana ya kutufunga sisi wanakuwa na pointi 4. Mechi ya mwisho wakishinda wanakuwa na pointi 7. Lakini Guinea wakiwa wana pointi 6, wakitoa sare wanakuwa na pointi 7, alafu mechi moja wakifungwa wanabaki na pointi 7.
7.
Hapa kwa wao wakishindana na Guinea watakuwa shakani, kwa sababu Guinea head to head wako juu, kwa sababu wamewafunga zote mbili. Kwa hiyo mazingira haya kuna probabilities, kuna nasibu nyingi ambazo tukielezea tunaweza tukamaliza kipindi, lakini in short tunatakiwa tushinde zote. Ikitokea tumetoa sare pia tusikate tamaa kwamba tushatolewa, la hasha. Nafasi inakuwa bado ipo, lakini ni very slim, iko nyembamba kwa sababu inategemea matokeo ya mechi nyingine. Huku tukijua Kongo ameshafuzu, ana pointi 12, lakini Kongo hana uhakika wa kuwa kinara wa kundi. Lazima kuna mechi hapa apate tena matokeo walau sare ili ajihakikishie yeye ndo kinara wa kundi. Hivi sasa ana pointi 12, lakini Guinea wanao uwezo kufikisha pointi 12, wana pointi 6. Wakicheza dhidi ya Kongo wakashinda, Kongo wenyewe watakuwa na pointi 9. Mechi ya mwisho anacheza na sisi, wakishinda wanakuwa na pointi 12. Inategemea sasa anashinda ngapi dhidi ya Kongo, kwa sababu mechi yao walipokutana alifungwa yeye 1-0. Maana yake akishinda yeye kwa margin ya zaidi ya goli 1, maana yake tayari anakuwa na matokeo bora ya head to head dhidi ya Kongo. Kwa hiyo Guinea atakuwa top.
Mbwaduke, kugumu hapo. Kugumu sana.
Kwa hiyo mtu asichukulie mechi za Kongo kwamba ni rahisi.
Yaani tukizungumzia reality, kocha Adam, yani ule ukweli.
Yeah.
Sawa sawa.
Unajua tuna wote tunaitakia mema timu yetu ya taifa.
Kabisa.
Na wanaoenda kupambana hapa ni benchi la ufundi na
Yeah. Kabisa.
Chezaji.
wachezaji ambao na uhakika wanalijua hili ambalo nalizungumzia kiasi kikubwa.
Kabisa kabisa.
Lakini mijadala imekuwa na tofauti mkubwa. Na mijadala pia ndio hii ambayo tulikuwa tunazungumza mwanzoni, kwamba kupitia mijadala ya nyuma ilikuwa inasema kwenye kundi hili kwetu sisi mgumu ni Kongo tu.
Wote wagumu kwa sababu najua sababu kwenye ranks za FIFA za dunia au Ethiopia ni wa 148 hapa tunapozungumza.
Na hasa baada ya kupata ushindi dhidi ya Guinea.
Sisi wa 112. Kwa hiyo kwenye makaratasi kwa nini useme hawa vibonde? Wale Guinea ni wa 78. Kongo wamepanda sasa hivi ni wa 57. Kwa hiyo kuna timu ya 57, kuna timu ya 78, kuna timu ya 112, kuna timu ya 148.
Oh.
Kwenye makaratasi kwa nini usijiambie hivyo? Lakini small small details ukizama, hamna timu hatari katika create chances kama Ethiopia. Wanachobisi Ethiopia ambayo ni kaliba ya timu pia ndogo ni juu ya kumalizia nafasi.
Finishing. Basi.
Nikupe mfano, mpaka dakika hii Ethiopia washapiga mashuti 47. Katika 47, 10 yamelenga lango, akiwa na goli moja. Sisi katika kundi zima watu ambao hawafiki na kupiga mashuti, ndio maana kina Samatta amekuja. Sisi ndo tuliopiga mashuti machache katika kundi, tumepiga mashuti 33.
Safi, narudi hapo kwa Mbwaduke. Sasa Adam, niambie, sisi tunasifika sana kwa katika mfumo toka kocha Mede amechukua timu. Na nafikiri takwimu unaweza kaniwekea sawa kwamba tulikuwa tunazuia zaidi.
Yeah.
Timu ambayo ilikuwa inafungwa magoli machache zaidi. Mfumo ambao tulikuwa tunautumia.
Kabisa.
Sasa timu yetu inatakiwa kushinda, sio kuzuia. Ndani ya wiki moja kimekamilika.
Mi nasema wachezaji, aina ya wachezaji ambao wapo katika national team sasa hivi ni watu ambao wabunifu wengi. Ukiangalia kama unasema kina Shabalala, kina Kapombe ni wachezaji creative, kwa sababu mechi inahitaji ubunifu. Msuva mbunifu, Samatta mbunifu, kwa hiyo Faisal mbunifu, Mudathir mbunifu.
Faisal
Kwa hiyo hapa pamoja na mbinu za walimu ina wachezaji mmoja mmoja ambao wanaweza wakatupa kitu, kwa sababu inafikia time mpira mtu anaweza kucontrol na kupiga pasi, lakini kuna mwingine anaweza kufanya dribbling akapunguza gap. Sasa ule ni uwezo binafsi. Kwa hiyo wachezaji wa aina hiyo tunao, kina Muda, kina Faisal, kwamba wanaweza wakaamua matokeo, au Samatta vile vile. Sometimes unaweza kumuona katikati ya uwanja anaburuza mpaka watu mpaka mwisho.
mwisho
Kwa hiyo hivyo vitu vitatusaidia kutokana na situation ambayo tupo, na nafikiri luckily timu ya taifa imesheheni watu wengi ambao makocha wote waliokuwepo pale wote wazoefu katika mpira muda mrefu. Kwa hiyo kuwepo kuna huyu ataongea hili na mchezaji huyu, na watu wote wanaelewa uzuri wa kushinda, na wale wako pale wote wanahitaji timu yetu ifanye vizuri ili wao watengeneze kitu ambacho walichokifanya wakati wako national team, na kila mtu anahitaji hicho kitu.
CV yao.
Kwa hiyo mimi naomba Mungu awasimamie watu wote waliopo katika benchi la timu ya taifa, kila wanachokisema kiwe ujumbe mzuri katika timu ili tuweze kufanikiwa.
Amin. Yeah.
Swala kubwa ambalo linawakabili nyinyi makocha ni swala la kubadilisha benchi la ufundi. Maana nikisema kocha tu peke yake, watu wanamwangalia aliyesimama. Kwa naamini kwamba benchi la ufundi lote lina jukumu. Tumeangalia mechi zetu kadhaa ambazo makocha wa nje tulikuwa na ya kwetu. Kuanzia mechi ya kwanza ambayo nadhani jukumu kubwa limemkia Kibabage, uwepo wake na performance iliyokuwepo pale na namba aliyoitumia, lakini tukaja tukaangalia mechi ya pili palipobadilishwa kwenye midfield pale, yani kumekuwa na hamna tofauti.
Yeah.
Sasa Khalid, unadhani katika mechi zinazokuwa za mazingira kama haya, kwa nini kunakuwa kuna ugumu au uzito wa maamuzi pale kwenye benchi katika kubadilisha mwelekeo au mchezaji sahihi kuingia kutokana na kile ambacho kinahitajika uwanjani?
Kinaonekana.
Na uhakika hata ukikaa nyumbani wewe unakiona, unatamani kwamba angeingia fulani.
Mimi nasema kwanza twende mbele na turudi nyuma rhythm ya mpira na mwalimu.
Yeah.
Hilo tulikubali. Kwa sababu unaweza ukaona kitu tofauti. Mimi nitakutolea mfano, tunasoma shule, alafu mnaambiwa mkafanye match analysis katika labda Ujerumani na Brazil. Hatuwezi kuzungumza watu wote kitu kimoja.
Yeah.
Kila mtu atatoa pointi zake. Kuna some zitakutana, lakini kuna Sehemu zitapishana tu. Kwa hiyo tukubali kwamba rhythm ya timu pamoja, tunaweza tukaona kitu ambacho kinaonekana kweli kile kina ni tatizo, lakini kwa mwalimu yeye anaweza kama binadamu anaweza kwa wakati ule asikione, akaona anachokifanya kinastahili zaidi kuliko kile, kwa sababu kubadilisha is gambling, substitute is gambling always. Unaweza ukafanya ika click vile ulivyofikiria na ikawafurahisha watu, na unaweza ukafanya
Backfire.
ikakuletea shida kabisa. Kwa hiyo tukubali kwamba rhythm ya timu anayo mwalimu na wasaidizi wake. Wale wanaokaa pale unaweza ukafikiri labda hawakai, lakini hawana mchango, lakini hakuna hicho kitu kwenye mpira. Unakaa kwenye benchi hivi unaweza kukuta mtu aliokaa, so mwalimu aliyesimama pale ndo head coach, akapiga kelele yule, akasaidia kufanya marking. Kwa hiyo kila anayekaa kwenye benchi ana mchango wake, na kila aliyekaa pale, timu ya taifa ina makocha watatu, wote wazoefu pale, wote wamefanya kazi kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Kwa hiyo hawawezi wale wakakaa pale wakakosa la kusaidia timu hata iweje. Kuna wakati wa kula, kuna wakati wa mazoezi, lazima wale language yao ni mpira tu, na kila saa watu wanakumbushana. Kwa hiyo vile vitu vina faida.
Yeah.
Kwa hiyo yoyote haya ya kukaa, tunaweza kuangalia mpira Ulaya, ukamwona mchezaji yule kabisa hafai kwa siku hiyo, tunaangalia sisi washabiki, lakini mwalimu hamtoi.
Yeah.
Alafu kuna kitu ambacho katika mpira kwamba kuna mtu anaweza akawa anatembea tu uwanjani, alafu baadaye akaja akakupa kitu ambacho yule anayekimbia sana hakupi. Mimi naweza nikakutolea mfano. Nilikuwa niko Ndanda, nilikuwa na mchezaji anaitwa Vitalis Mayanga.
Mayanga.
Mayanga kama umjui, unaweza kusema akapata mpira, ni mtu ambaye ni striker lakini anapenda kuchezea mpira. Kuna time anaweza kutaka kupiga chenga ambayo alikuwa anaitaka yeye, akakosea. Sasa kama hujui, unasema huyu anachezea mpira nimtoe. Lakini niliona mechi na Yanga Mtwara kule, alikuwa hakucheza kwa kiwango kikubwa, lakini watu wakipiga kelele mimi na nyamaza tu. Ikaja ikafikia sehemu akakutana na Kevio ndani, akamzidi nguvu, tukapata goli. Ishai kutokea vile vile na Dar es Salaam hapa.
Yeah.
Lakini ukimwangalia kama umjui, unaweza kusema huyu sasa hivi mimi nimtoe.
Sabu.
Lakini kinachotakiwa katika mechi ni objective ni kushinda.
Yeah.
Mtu anakupa matokeo na goli linaingia saa nyingine moja, mechi imeisha.
Study zinaonyesha hivi Mbwaduke.
Yeah.
Tunaangalia sasa hivi ni FIFA International Break na wachezaji wengi wameitwa katika timu zao za taifa.
Yeah.
Lakini tukija katika case study hapa nyumbani kwetu, tuna wawakilishi katika klabu bingwa barani Afrika, timu ambayo imekuwa katika ubora, nazungumzia Young Africans ambao ni mabingwa wa soka nchini, wao watakuwa na mechi na El Hilal.
Yeah. Omdurman.
Lakini pia katika kombe la shirikisho Simba Sports Club nao watakuwa na mechi na Bravos tarehe 27.
Bravo Dimakishi.
Na uzuri wa timu hizi zote zinaanzia hapa nyumbani mechi zao tarehe 26 na tarehe 27. Sasa ukija ukapitia hapa, huwa kuna hukumu zinatolewa kwamba ajitoi kwa asilimia ngapi kwa sababu ya klabu yake kule ndo kuna pesa. Au bwana nikiumia hapa kwenye timu ya taifa nimekosa bonasi zangu kule. Sasa haya maingiliano ambayo tunazungumzia hapa, unadhani kwa kiasi gani yanaathiri? Na ukitilia maanani wachezaji pamoja na international break wameondoka katika timu zao wiki moja, na mpaka waje kucheza mchezo wa marudiano wanakuwa na siku chache kabla ya kujiunga na kambi za timu zao.
Kimsingi kwanza lazima tukubali kuna changamoto kwa makocha kwenye klabu. Huwa wanapenda muda wote wawe na wachezaji wao, kwa sababu wanajua wakitoka, sikipita siku mbili siku tatu akirudi kuna vitu vingine itabidi aanze upya. Vipo ambavyo ni vyenyewe ni vya kawaida siku zote, lakini kuna ambavyo wakati akiwa naye vilianza kuclick katika mechi za mwisho.
Yeah.
Kwa mfano unaiona Simba kuna kitu unaona Fadlu Davids ball inaanza kuja, vitakuwa vimepungua kidogo. Hiyo ni changamoto, lakini ni changamoto ambayo ipo tu Simba na Yanga. Uzuri wake ni kwamba ipo pia kwa hata wapinzani wao, kwa sababu kwenye Al Hilal Omdurman wapo pia wachezaji ambao wanaenda kuzitumikia mataifa yao, lakini Bravos Dimakis wapo japo ni wachache.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hizi ni gharama za timu kuitwa kubwa na wasifu wake. Yaani unazungumzia gharama ya Simba na Yanga kwa sababu wanasajili wachezaji walio bora ambao kwenye mataifa yao wanahitajika kwa ajili ya kutumikia mataifa yao.
Wanahitajika sawa sawa.
Yeah.
Hakuna namna nyingine isipokuwa ambapo sasa huu ni mzaha kwamba uombee katika usajili wako uepuke wachezaji unaona huyu pato huyu taifa lake watamuita kwa sababu ni mkali.
Kumbuka Simba Yanga kwenye qualifications za wachezaji wao kuwasajili, wanapoenda kufanya scouting, wanataka wale bora bora zaidi. Hasa bora kwenye mataifa yao nao wanawatambua, na kanuni zetu za ligi kuu pia zinabana katika kusajili.
Wanahitaji.
Kwa mfano foreigners hawachukulii tu mradi wachezaji, waje wana kitu cha kuleta katika ligi kuu yetu, miongoni mwa ligi kuu bora barani Afrika, ni ligi namba 6. Kwa hiyo ukienda ukimchukua Stefan Aziz Ki kutoka Burkina Faso ni superb, kwa sababu hapo wachezaji wengi. Ukienda kumchukua Valentin Nouma kutoka Burkina Faso anahitajika pia timu yake ya taifa Burkina Faso. Kwa hiyo kama Yanga, Simba na timu nyingine zote kubwa, hizi ni gharama, they have to pay, wanapaswa tu wazilipe, hamna namna. Isipokuwa wana faida moja, timu zina wachezaji 30. Nasibu ya wachezaji wa Simba, Yanga 30 wote kwa bora ni kubwa kuliko timu nyingine isiyokuwa Simba na Yanga na Azam. Kwa hiyo manake wale wengine nao sasa waje kupata nafasi. Nyakati kama hizi za international fixtures za FIFA, za CAF, ndio timu kubwa changamoto wanakumbana nazo, na haipo tu Yanga, Simba, ipo Real Madrid, ipo Manchester United, ipo Barcelona, timu zozote unazoziita kubwa, Bayern Munich, kwa sababu inapokuja tu kalenda ya FIFA tayari shida.
Break.
Kadri unapokuwa na wachezaji wazuri zaidi, ndio changamoto hii inakuwa kubwa zaidi.
Sasa mimi study yangu iko hapa Khalid.
Ndio.
Naam.
Wewe kocha na nitarudi kwa Mbwaduke. Huyu Riado Bedin, kocha wa viungo wa timu ya Simba. Nakumbuka kwamba huyu alishafanya kazi na Young Africans kwa nyakati tofauti.
Tofauti.
Lakini huyu ni kocha pia wa viungo wa timu ya taifa ya Mali.
Ya Mali.
Ndio.
Sawa?
Yeah.
Naomba mnielewe vizuri, ni kocha pia wa timu ya taifa ya Mali.
Nakuelewa.
Ya Mali.
Na Mbwaduke ulikuwa studio, kama umefuatilia mahojiano yangu na kocha wa Yanga Miguel Gamondi na Fadlu Davids, wao walikuwa wanagusia hicho hicho kwamba wenzetu hata nchi nyingine za Kiafrika wachezaji wanakuja 2 days au siku mbili prior kwenda kwenye mechi.
Yeah.
Wachezaji kuchukuliwa wiki moja ni matatizo makubwa sana. Kwa mfano yeye anasema wachezaji wakubwa wa Mali kufika pale ni lazima apewe ripoti na kocha kwamba atachukuliwa Khalid, atachukuliwa Mbwaduke, atachukuliwa nani. Na wasiliana na makocha na madaktari wa timu zao za taifa kuniambia huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi na atatakiwa kufanya mazoezi ya hivi.
Updates.
Swali langu ni kwa nini tunachukua muda mrefu kuweka wachezaji kambini na makocha wanalalamika kwenye timu hizo, pamoja na kwamba ndio mfumo ulioko huko, lakini hata huko kulikoendelea hawakai wiki moja kambini.
Wiki moja.
Mimi naweza nikasema kwamba hatujasettle bado. Hilo nafikiri ni jambo kwanza la kuzingatia. Na hatujasettle vipi? Hizo timu zingine unaona zina wachezaji zaidi ya 10 ambao wanacheza katika
Timu zao za taifa.
vilabu vikubwa,
Ulaya.
Yeah.
yaani wamaka wamesha advance level. Mchezaji ambaye anacheza katika level ya juu huwezi ukamweka muda mrefu kambini, unatafuta nini? Ni kiasi cha kukutana na kutengeneza mazingira na game plan, na kila mtu kishampa assignment yake anafanya ule wajibu wake. Sisi tuna wachezaji ambao wanaocheza katika vilabu vya vilivyoendelea, bado hesabu yetu ni ndogo. Na ukiangalia hapa katikati tulikuwa hatuwatumii sana kama hivi kina Msuva, kina Samatta. Kwa hiyo tunacheza timu yetu ya taifa tukiwa na wachezaji wengi ambao wako katika local league. Na wachezaji ambao wako katika local league tunahitaji muda kidogo nao wa kufanya maandalizi. Mimi nafikiri kwa mawazo yangu ndo nafikiri hicho ndo kinachofanya wamekaa muda mrefu. Lakini itafikia wakati watu wanapigiwa simu siku mbili, siku ya tatu yuko kambini na endelea na anapewa programu yake. Kwa hiyo cha msingi for the moment kidogo nafikiri hakuna jinsi zaidi ya kuvumilia hiyo situation kwa sababu we cannot change.
Mbwaduke, ni huko huko wanapopitia au bado kuna namna nyingine?
Yeah.
Kwa sababu najua wewe ni mzee wa kudadavua.
Yeah.
Sasa kwa hii study, kwa sababu hata wewe ukikaa pamoja unaweza ukaangalia.
Yeah.
Kuna nyakati wachezaji wanatoka katika peak, anaenda national team, akirudi yuko level.
Love.
Down.
Na wenye kelele ni watu wa vilabu hii, kwa mchezaji wetu afikiri timu ya taifa, anafikiria klabu chake.
Yeah.
Unajua nichangie kidogo hapo. Timu ya taifa tutake tusitake ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu unacheza katika vilabu vikubwa, unacheza sehemu mbali, lakini mwisho wa siku ukishamaliza mpira unatakiwa utoe mchango kwa watu ambao wako chini yako kwamba ulicheza mpira na umebaki timu ya taifa umefanya kitu fulani.
Yeah.
Leo hii itapendeza kesho na kesho kutwa Samatta akiwa amemaliza mpira wake akisimama kwenye timu ya taifa, watu ana cha kuzungumza kwa wachezaji ambao wanakuwa. Kwa hiyo kwenye kilabu tofauti na timu ya national team.
National team. Yeah.
Lazima Tujitoe to the maximum. Mimi nimesikia watu wanasema mtu ataumia. Kuna watu wanaumia kwenye vilabu.
Yeah.
Leo hii Neymar hachezi mpira miezi 6.
Mazoezini. Yeah.
Ajali ajali tu. Unaona, unavocheza kwa determination utafanikiwa tu. Ikitokea inakuwa ni bahati mbaya. Sasa unaweza kusema mtu anaenda kufunga kwa sababu timu yako itakujali, unashindwa kufanya sliding ambayo itakuchubua kwa ajili ya kusacrifice for the team. Hiyo kitu mimi sikubali. Sikubali.
Naam, kocha Khalid huyo na pamoja na Ramadhan Mbwaduke wakiwa wananipa nondo za maana. Muda ni mchache, natamani kipindi hiki ingekuwa na masaa mawili kwa sababu nina vitu vingi sana ambavyo vimezagaa mitaani mkitakia kupata majibu yake, lakini wataalamu kwenye maeneo husika kabisa ndipo nao hapa kuweza kutupa yale ambayo yapo ndani ya fikra zao kuhusiana na kile kinachoendelea. Lakini cha msingi zaidi ni kuisupport timu yetu ya taifa. Watanzania mlioko Kongo, wafanyabiashara ni wengi sana. Gemu iko pale Kinshasa ambapo tutavurumusha gemu hii, na unajua gemu hii bwana kule itarushwa na itatangazwa kule na Baraka Mpenja.
Wow. Safi sana.
Mwamba wa Malila.
Atakuwa na Big Funza Baraka Musa huko, shughuli itakuwa ni nzito kweli kweli.
Good. Kabisa kabisa.
Lakini kwetu sisi basi tupo hapa na tunaendelea kudadavua si michuano hiyo tu ya AFCON, bali CHAN nayo ipo. Na je, tumejiandaa vipi na makocha wetu hapa nyumbani, maandalizi yao na fikra zao kuhusiana na CHAN yapo vipi? Twende katika matangazo, tutarejea. Wala hatuwezi kuizungumzia AFCON peke yake bila kuzungumzia CHAN. Tunafahamu kwamba 2027 sisi tutakuwa ni wenyeji, lakini kabla haijaanza AFCON lazima CHAN ilindime, na sisi automatically tumepita, yani kama wenyeji, isipokuwa tunatafuta heshima ile ya kuonyesha paji letu, lakini vile vile kunoa wachezaji wetu. Ramadhan,
Yeah.
moja ya vitu ambavyo vinazungumziwa zaidi ni kutoka katika CHAN, na ukiweza kuangalia kwa jicho haraka haraka unaweza ukaona structure ya timu yetu ya taifa inaangalia hivyo.
Yeah.
Hata kuna baadhi ya wachezaji ambao leo ungetamani wawe katika timu kule AFCON, lakini ujio wa Msuva na Samatta unawafanya wasitupwe tu, bali waendelee kujinoa na kupata uzoefu katika CHAN.
Yeah.
Hilo tunalielewa, lakini pamoja na hilo la wachezaji, bado tunaiangalia ligi yetu kila siku hapa.
Ndio.
Tukifika mpaka sasa hivi tayari makocha kadhaa washafukuzwa, na katika idadi ya hao makocha wa kigeni ni wangapi?
Yeah. Kwa sasa hivi wa kigeni wako, maana kuna mabadiliko yamefanyika hapa.
Imefanyika mengi hapa, kwa sababu ametoka Uma Pamba pale ametoka kocha wa kigeni, Tabora ametoka
Pamba ametoka Kopunovic, ametoka Francis Kimanzi, ametoka Paul Nkata wa Kagera Sugar.
Kagera Sugar, wanne hao.
Lakini
Loko
Dabu wa kwanza, mechi ya kwanza alitoka kabla, sio?
yeah, kabla alitoka, alikuwa peke yake, lakini KMC tayari napo
Kabla. KMC sasa sio ni masuala tu ya kimaslahi, lakini ndo hivyo naye ndo kashatoka.
kibasi, lakini ndio tayari katoka.
Oh, yeah.
Je, makocha wazalendo ni wangapi wameondoka?
Wazalendo nimkumbuka ni nani?
Mpaka sasa hivi hamna.
Mpaka sasa hivi sikumbuki.
Hamna. Haya, sasa case study yangu mimi inaanzia hapo. Tunaandaa CHAN, na kama makocha wazalendo hawajaondoka, ina maana wana uwezo kutokana na financial power ya timu wanazozifundisha.
Ndio. Yeah.
Sasa Khalid, mmetoka nyinyi hapa sasa hivi nikiongea Kiemba namuona anaenda kwenye B. A mpo wengi sana, na nikiangalia A wengi, ukiondoa wale wachache, wengi wamekuwa ni makocha wasaidizi.
Yeah.
Nini kinachokwamisha kutokuaminiwa kwa makocha hawa ambao wanapata leseni A na wanalielewa soka na wanawafahamu wachezaji kwa undani zaidi?
Mi nasema sijui, siwezi kusema zaidi kitu gani ambacho kinasababisha hivyo. Ukiangalia makocha wengi ambao wenye leseni A ni makocha sio kama ambao hawajawahi kufundisha timu.
Yeah.
Washafundisha timu na kwa kiwango kizuri tu. Sasa sijui mpira wa sasa hivi umebadilika nini. Ukiangalia tuna makocha kweli wa kigeni, inaumiza vichwa sometime, lakini kwenye ukweli tu inabidi tuseme. Unaweza ukasikia kocha yuko timu fulani, head coach, afu anajifunza leseni A hapa hapa Tanzania. Kuna makocha wamekuja kupata leseni A hapa hapa Tanzania. Sisi tupo tushapata leseni A, lakini
Ni kazi kubwa kaifanya Oscar Milambo TD sana.
sana nampongeza sana mkurugenzi
Wengi.
Yeah.
sana, yani technical director kwa kweli, kwa kipindi chake anafanya vitu ambavyo vingi vikubwa, na utakuta paka yeye mwenyewe sasa hivi anaingia Deeply mpaka anafundisha.
Kabisa.
Sasa sijui huu huwezi hiyo sio kazi yake kutafutia watu kazi.
Kabisa.
Lakini wanaochukua vigezo vya kuchukua makocha, mimi nilishai kuzungumza kwamba unaona kabisa timu inafundishwa na kocha wa kigeni, jinsi inachokifanya pale uwanjani, wewe hujawahi kufanya matatizo yale, lakini vigezo ambavyo vinatumika sasa hivi huwezi kujua watu wanaamua tumchukue kocha kwa kigezo gani.
Kuna wakati nilifanya utafiti Mbwaduke, kabla hujaingia kwenye hilo,
Yeah.
asilimia kama 70 nikawa naambiwa bwana, hawa makocha wa kibongo wanataka hela kubwa sijui na nini, lakini katika utafiti wangu huo ukagundua kwamba hizo timu ambazo zilichukua makocha wa kigeni zimelipa mara 3 au mara 4 zaidi ya yule kocha wa kibongo. Mbwaduke.
Hivi hapa ona Pato, mimi ninachoona kwanza kuna eneo moja kwamba makocha wetu kina Khalid, kuna eneo moja linalowasumbua zaidi ambalo inabidi wafanyie kazi, eneo la marketing, kwa sababu ni bidhaa. Yaani si niite bidhaa, wao wanatoa huduma, lakini kwa sasa kwa ilivyo swala chema cha jiuza kibaya cha jitembeza, hapana, huo msemo uondoke.
Kibaya cha
Sasa hivi lazima kuwa aggressive sokoni. Hao makocha tunaona wana mawakala wako aggressive wa kimataifa wa kuweza kuwa market.
kuroga.
Yaani kocha Adamu yeye anatakiwa awe ni timu, sio yeye peke yake, kwa sababu kuna mambo hawezi kufanya yeye, sio professional man. Mambo ya lobbying, mambo ambayo sasa kocha kwa sababu yeye ni mweledi anaona mambo hayo kama why mimi na utaalamu wangu atakuja. Unajua ndio wengi wanaishi hivyo.
Yeah.
Kadiri unavyokuwa mstaarabu kama yeye ndivyo kazi zinavyochelewa. Yaani lazima awe na timu. Hapa nazungumzia kocha Khalid, utanisamee,
Kwa
Hamna tabu.
unawakilisha wengine.
niaba wengine.
Hamna tabu.
Lazima uwe associated, uwe attached na taasisi au mawakala, zipo agencies. Yaani wao ndo wanadili na, yaani wao wanalala wanaamka namna gani Khalid tumpeleke wapi?
Yeah.
Sasa wanasema huko kwenye tafiti yangu hizo hizo hao mawakala wanaokuja huko kutoka nje.
Hilo ndo kubwa. Yeah.
Yaani wewe huwezi kwenda kufundisha timu bila chawa wa wale viongozi kukukubali. Kwa hiyo upite kwa chawa.
Sasa Pato, kwa sababu kocha hapa anakuwa hahusiki kwenye business hiyo. Ndio maana nimesema kuna watu wao ndo kazi yao ndo hiyo. Kama kwenye football kuna anti football, unajua sometimes unapaki basi wao wacheze na wao kwenye business huko.
Uende huko.
Nimetumia neno lobbying.
Yeah.
Ndani yake tumia maneno unayotaka wewe, chawa, upambe, vyovyote vile, alimradi kazi ipatikane kwa kocha wetu Adamu.
Nimeelewa, nakuelewa kabisa. Yeah.
Alafu yeye ataenda kutekeleza wajibu wake uwanjani. Haya ya nje ya uwanja Adamu Khalid hayamuhusu. Namaanisha makocha wao wamesomea jinsi ya timu kuperform
Ya timu.
Kufahamu.
ndani ya uwanja. Nje huko hayawahusu. Sasa bahati mbaya makocha wetu ya nje nao wanayabeba wenyewe ambao hawayawezi katika dunia ya sasa. Kwa sababu atatakiwa awe chawa, yeye hawezi kukubali kuwa chawa.
Tunakuwa pamoja.
Lakini akishakuwa na timu yake hiyo itakubali kufanya uchawa, kufanya njia zote. Kwa sababu nakwambia, nitakupa mfano. Sasa hivi trend iliyopo, mimi nitakupa na mifano kabisa. Simba na Yanga ndio timu ambazo zinaongeza profile za makocha.
Wa kigeni kuja.
Unamkumbuka Venja Brock?
Yeah.
Venja Brock timu yake kubwa katika karia yake tangu azaliwe ni Simba. I mean klabu, nisitumie
Club.
Yeah, yeah.
neno timu. Klabu, maana kuna tofauti ya timu na
Club.
Kabisa.
klabu.
A club, yeah.
Timu alishakuwa msaidizi Cameroon, timu alishakuwa timu ya taifa ya Zambia, hakudumu hata miezi 8 wakamfire. Alipokuwa fired akachukuliwa na Simba. Timu yake kabla ya kutoa Simba, ambayo kwenye madaraja ukiona anaiongoza klabu, ni timu ilikuwa inashiriki ligi daraja la 4, Gama Ethnic Ugiriki. Alafu kapata Simba.
Ugiriki, yeah.
Unajua kilichotokea Simba? Simba kwa sababu ya structure yao, muundo wao wako serious, kwa sababu tunavyozungumza ndio maana inaitwa timu, sio kocha peke yake, kuna wengi, yani kama litaasisi.
Vitu vingi vinavyozunguka.
Alichokifanya Venja Bro, wow, sasa hiyo hiyo kapata shavu Faraba kama sikusei.
Fala basi.
Yani mpaka dakika hii Venja Bro ni wa level nyingine, kapitia Simba.
Karudi Belgium alikokutoka.
Nazungumza Nabi. Nabi ni kocha mzuri ndio, lakini kabla ya kutoa Yanga alikuwa tangu 2013 hajawahi kutoa taji lolote. El Merreikh walimtimua, akapata Yanga hapo. Nini alichofanya Yanga? Kwa sababu ni taasisi iliyotulia, ni management, ni ina wachezaji wazuri, mipango mizuri. Matokeo yake Nabi kaongeza thamani pale Yanga.
Ameraise up.
Standard alizozitengeneza akiushirikiana na Yanga sio alikotoka.
Zimekuwa juu.
Matokeo yake Nabi sasa hivi ni level nyingine. Akienda zake nani Faraba, sasa hivi yuko Kaizer Chiefs. Hata akimtimua leo Nabi anapata timu kesho.
Kesho.
Haya, Gamondi. Gamondi ukiangalia profile yake ni kocha mzuri, lakini ukiangalia masuala sijui mataji ni kama ndo vigezo. Alichukua ubingwa akiwa ni caretaker yeye na mwenzake Telnove katika klabu ya Mamelodi Sundowns. Walimalizia wa kwanza wao kama caretaker wakachukua ubingwa. Baada hapo ubingwa mwingine ukiangalia aliwahi kuchukua ni kombe la mfalme Morocco.
Morocco, yeah.
Hana taji, kaja Yanga. Mipango yake ile kwingine alikosa support kwenye klabu. Klabu ya Yanga inamsupport vizuri, matokeo yake alichokifanya Leo hii ikitokea vyovyote vile Gamondi achomoke pap, kesho anapata timu ya maana tu kwa sababu CV amejenga Yanga.
Kama Gomez.
Fadlu Davids Gomez vile vile. Fadlu Davids kutokea Simba na uhakika anakwenda kutengeneza profile kubwa sana. Alikotoka mechi 96 kashinda 32, sare 32, kafungwa 32. Performance asilimia 33. Simba hapa tayari kwenye ligi kuu hapa sasa hivi ana performance ya asilimia 80. Mechi 10 kashinda 8. Anateza profile kwa sababu kile anachokiwaza Simba anamsupport vizuri, atakuwa maana yake kukiwa na timu ile ambayo ifanye huo uchawa sijui nini. Adamu akikaa Simba Yanga akawa supported kama anavyokuwa supported Fadlu, anavyokuwa supported Nabi, anavyokuwa supported kocha yoyote ambaye anatoka nje, kuna uwezekano naye akafika mahala.
Hayo yanawezekana ya kuwa support kama kocha wa kigeni.
Yeah. Japo na wao nao wana wajibu kuna ya kuyafanya pia kwa ajili ya professionalism.
Ehe.
Mimi siwezi kusema kitu ambacho hakijatokea.
Yeah.
Lakini nachotaka kusema kama alivyosema Rama hapa,
Bwana Rama,
Yeah.
amesema lazima kuwe na management manake. Hiyo management inahusu vitu vyote ambavyo vipo. Si unanifahamu? Hilo mimi nimelichukua nalo. Lakini yote kwa yote tuendelee kupambana.
Ndio.
Lakini mimi ambacho kinanisikitisha, mtu anapata leseni akiwa nchini kwetu hapa hapa.
Lakini Patol pia hapa sasa changamoto pia kwa makocha.
Alafu anapatia timu hapo hapo.
Uje mna standard nyingine zinawapita hao. Zambia kuna ligi. Unaona ukiwa na timu hizo tafutia nafasi Zambia, Kenya, Burundi, Congo.
Sasa hilo ndio swali nataka kumuuliza Adamu. Kwa nini mnakosa timu nje? Au ndio hiyo sasa hiyo management itakayoifanya kazi mpate timu huko?
Yeah.
Kwa sababu makocha huko nao wanakuja hapa.
Kwa kweli hiyo management sasa inabidi iwepo.
Yes.
Yeah.
Yeah. Hilo jambo la msingi. Mimi kwanza napenda sana kuwa msikivu. Kwa kweli haki ya Mungu hiyo nimechukua kutoka kwa Rama.
Na uhakika Adamu amelisema anakwenda, nachukua mfano wa Dabo, leseni kaipatia Tanga, sio?
Good. Naona sasa. Yeah.
Katua hapa anafundisha Azam, lakini leseni kaipatia Tanga.
Hata Molin vile vile kaja kupatia leseni yeye hapa hapa.
Molin naye. Bwana, hii topic nyingine kabisa. Hii itaileta wiki ijayo hii ili tuweze kwenda nayo kwa vizuri zaidi, tuweze kuangalia hapo na kama itakuwa muda umefika baada ya kurejea kwa timu ya taifa, nitakuwa pia na TD Oscar Milambo kuweza kuangalia changamoto ambazo zipo kwa makocha wetu katika kupata vilabu, licha ya kwamba yeye amewapitisha na anajua ubora wao katika kufundisha, lakini wale waliorudi na leseni. Unajua kuna mtu mmoja ana leseni hapa ya kufundisha utawala masoko katika soka na ambayo ameipata ya FIFA ni nani aliyekuwa ni Salim Try Again.
Good. Try again, yes.
Yeye ndio kwa ukanda huu wote yeye ndio anayo na anaweza kufundisha.
Hao wachache.
Labda naye anaweza akatusaidia katika hilo, tujue hiyo package yake iko vipi.
Make hiyo package hiyo.
Lakini kwa leo hatuna cha ziada, bali kushukuru wewe kwa kuweza kuwa nasi kwa muda wote huu, pamoja shukrani kwa wote ambao wametuwezesha sisi kuwa hewani. Ni kuwa na coach Khalid Adam ambaye ni kocha mwenye leseni A, tukiwa pamoja na Ramadhan Mbwaduke. Kila la heri Taifa Stars, maana Jumatano ndio inaimaliza na fahamu ya kwamba timu itacheza weekend. Kila la heri.